Fanya khairat, huwezi kujua baada ya masiku haya, baada ya msimu huu ukiisha, je, utakuwa hai au utakuwa umeondoka katika mgongo huu wa ardhi? Lakini huwezi kujua ni amali ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe na kukupa pepo yake kupitia hayo matendo ambayo unayoyafanya. Alkais, yule mwenye akili ni yule ambaye anaposikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ananadi na kutangaza biashara ya kuacha huru na moto wa jahannam, anakimbilia huko. Ama yule asiyekuwa na akili hatolifanyia kazi hilo. Ma'al asafi shadid, tumekuwa tukinasihi na masheikhi wakisema, wakitoa mawaidha kila nyakati, lakini wachache wanayasikia maneno haya na kuyafanyia kazi. Lau kama utapita mnada hapa na tangazo kwamba kuna pesa zinagawiwa, kuna dola zinagawiwa, kila atakayetoka atapata 200, basi hata yule ambaye hakuswali ataungana na hawa kujifanya ameswali kwa sababu ya kupata hiyo pesa. Kwa nini? Kwa sababu anaamini hichi anachokiona. Akiambiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, kama vile anashaka juu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Lakini muumini wa kweli ni yule ambaye anaposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayapokea na kuyafanyia kazi na kubadilika. Haya masiku ni masiku matukufu mno, ni masiku mabora mno, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka misimu hii kwa makusudi kabisa, akijua sisi wanadamu ni wapungufu na mapungufu, hatujakamilika, tuna matelezo, tunakosea, akatuwekea season, misimu ya kurejea kwake yeye, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe. Jeuri ni yule ambaye hatotumia msimu huu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali yoyote utakaifanya, ujira wake, malipo ni makubwa zaidi, na Allah anaipenda maadamu hiyo ni amali ya kheri. Tukithirishe kutoa sadaka, tukithirishe kufanya khairat, tukithirishe kufanya mazuri kwa kikubwa, kwa kidogo. Huwezi kujua baada ya masiku haya, baada ya msimu huu ukiisha, je, utakuwa hai au utakuwa umeondoka katika mgongo huu wa ardhi?